Karibu tena kwenye channel yangu. Leo naenda kufanya video ambayo mmekuwa mkiniuliza sana sana sana, na sio nyingine bali ni kuhusiana na kitu gani natumia kwenye ngozi yangu guys. So nitaenda kuwaonyesha kila product ambayo natumia kwenye ngozi yangu. Situmii vitu vingi wala situmii vitu vya maana sana au ambavyo ni vigumu au ambavyo viko complicated, no. So kitu cha kwanza nachotumia, natumia hii hapa. Hii ni shower gel. Shower gel ya Flama, kampuni ya Flama. Kama mnajua Flama ni brand ya makeup, so wana hii shower gel pia na wanayo ya aina nyingine, but mimi niliipenda hii hapa. Hii ni imeandikwa Flama Cotton Candy and Vanilla Shower Gel with Shea Butter and Vitamin E guys. Hii hapa. Hapo ndio inaelekea kuisha guys. Yeah, so actually ninaipenda sana sana sana, inanukia vizuri. Yani vizuri sana, hata ukienda kuoga mwenyewe unajisikia ni kwamba unanukia vizuri, na pia ukiitumia inaondoa mafuta usoni na kufanya uso wako unakuwa mkavu na unakuwa laini. So ndio maana nimeipenda hii, na ukienda kwao wanauza kwa shilingi 8,000 tu. So unaweza ukaenda ukapitia maduka ya Flama Mlimani City, au I think wana Kariakoo pia ipo pale kwenye jengo la China Plaza. Yeah, so ukienda kwenye duka la Flama unaipata hii shower gel. Ni nzuri na ina povu zuri guys. Mi pia huwa naizimua na maji sometimes ili kuongeza ujazo kidogo. Yeah. So pia natumia hiki hapa. Hiki ni vile visponge vya kujisugulia. Though ni kigumugumu, so unapojisugua guys, narudia tena maana mnaweza mkani attack. Unasugua gently, yani kidogo kidogo, taratibu sana juu juu, kwa sababu hii ni ngumu actually. So yeah, natumia kusugua uso wangu kila ninapooga au ninaponawa uso. Yeah, so nachukua hii shower gel naweka hapa, nitaonyesha jinsi ninavyosugua uso wangu. Na situmii hapa, uso wangu uko plain, hamna chochote nilichopaka, na nimetoka tu kuamka, that's why unaona na sina anything kwenye uso wangu, sijapaka chochote guys. So yeah, kwa hiyo nasugua hivyo sehemu zote za uso wangu. Kumbuka nimekwambia kwamba nasugua taratibu. Sorry, kuna maji yanavuja, nimeweka maji ili, yani nimekilowesha kwanza iki, alafu ndo nimeweka shower gel, kwa hiyo ndo nasugua. Unavyosugua unatoa mafuta ya jana yake ambayo ukilala ukiamka obviously unakuta uso una mafuta kama ambavyo umeona uso wangu mwanzo. So ni vizuri ukawa unasugua uso wako. Yeah. Unasugua, na ni vizuri kutumia shower gel kwa sababu ina povu na inaingia mpaka kwenye vitundu vyako vya ngozi.
So baada ya kunawa uso na kukausha vizuri na kitambaa kisafi au taulo safi guys, nitachukua hiyo apple cider vinegar ambayo nimewaonyesha. Ni unapata kwenye maduka ya makubwa ya vyakula wapenzi, ni apple cider vinegar, na nitachukua hiyo chupa tupu. Hiyo ni chupa ambayo ya shower gel yangu iliyoisha, so huwa naitumia kuchanganyia apple cider vinegar. Kama unavyoiona hiyo apple cider vinegar ina mchanganyiko wa vitamin E na pia ina asili kama ya limao limao hivi, so ni nzuri pia kwa watu wenye chunusi, wenye mafuta usoni, yeah. So nachukua kizibo kimoja cha apple cider vinegar na pia nachukua kizibo kimoja cha maji, kwa hiyo ujazo wake uwe sawa, yani kizibo kimoja cha maji, kizibo kimoja cha apple cider vinegar, na maji yawe masafi wapenzi, na ichanganya na maji kwa sababu ni kali sana, usiipake direct kwenye ngozi yako guys, so lazima uchanganye na maji. Kwa hiyo unachanganya na maji ili kuizimua. Kwa hiyo ukiweka kizibo kimoja cha apple cider vinegar, unaweka kizibo kimoja cha maji. Kwa hiyo unaangalia ujazo sawa, yani kiwango sawa. Unachanganya kisha unakuwa unasafishia ngozi yako.
Kwa hiyo nitachukua pamba safi, pamba hizi za kawaida guys, ambao utapata kwenye duka la madawa, ndio nitatumia kusafishia uso wangu kwa kutumia mchanganyiko wa apple cider vinegar na maji. Mind you, hii kitu ni kali guys, ikikujia karibia na macho inakuwa inachoma choma kwa sababu ina asili ya limao, yani ni kali.
Mchana huwa na usoni, kwa usoni huwa napaka hii hapa. Hii ni sunscreen guys, inaitwa sunscreen, ni ya kampuni ya Nivea. Hii inazuia ngozi yako isipigwe direct na mionzi ya jua. Ni kitu muhimu sana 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 kwa ngozi zetu, hasa kwa wale ambao mnaishi maeneo ambayo yana jua kali na joto kali. Ni vizuri sana ukawa na hii sunscreen, itaisaidia sana ngozi yako isiungue na jua wala isipigwe direct na mionzi ya jua guys. So ni vizuri sana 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 ukawa na sunscreen. Unaweza ukatumia kampuni yoyote, but mimi na recommend hii hapa ya Nivea SPF 50, SPF 50 guys. Yeah, iko very high, yani SPF yake, kiwango chake cha kukinga ngozi yako na mionzi ya jua kiko juu sana, kiko 50% guys. So it's yani ni kitu kizuri sana sana sana, na hii imefanya kazi kubwa sana kwenye ngozi yangu guys. Nilikuwa nikitembeaga juani au nikaja alafu nikaja nikajiangalia kwenye kioo baada ya kurudi sasa na najichukia guys. Unakuta sehemu nyingine una rangi fulani, labda umebabuka, unakuta una rangi hapa nyeusi hapa hivi, kwa ajili ya mionzi ya jua ni mikali sana na haitakiwi kupiga direct kwenye ngozi zetu wapenzi. So ni vizuri sana ukawa na hii sunscreen. So kwa mchana huwa sipaki lotion yoyote zaidi ya hii sunscreen usoni kwangu. Ya, na sehemu zile ambazo zinaonekana mikononi, miguuni, humu kwenye hapa mguuni hapa kwa juu huwa napaka hii sunscreen kuzuia ngozi yangu isiwe exposed na jua guys. Hii unaweza kupata kwenye mafamasi makubwa makubwa. Actually kidogo iko expensive, inauzwa 42,000 kama unavyoona. Yeah, lakini unaweza kukaa nayo miezi hata 6 hata mwaka, kwa sababu unatumia amount kidogo sana. So unatumia hii, na pia ni moisturizer, kwa hiyo haiachi ngozi yako ikawa kavu wapenzi. Yeah, so ni kitu kizuri sana sana sana. So wanapaka hii na inalainisha sana ngozi wapenzi. So I think unaweza kuona ngozi yangu ilivyo laini, ilivyo clear, yani iko imekaa vizuri guys na inaonekana safi. So hiyo ndio routine yangu ya kila siku nikitoka kuoga au kabla kama sijaoga basi nitasafisha uso wangu kama nilivyoonyesha ninavyosafisha, kisha nitapaka ile apple cider, mchanganyiko wa apple cider vinegar na maji, kisha ikikauka napaka sunscreen kwa mchana, na kwa usiku nikishaoga usiku na mwili mzima huwa natumia hii hapa. Mwanzo nilikuwa natumia hii hapa guys, hii ni American Dream Cocoa Butter, American Dream Cream hii hapa nilikuwa natumia, but saizi nimebadilisha na kwa natumia hii hapa, hii Queen Elizabeth. So natumia hii Queen Elizabeth, huwa nachanganya na hii hapa, kwa hiyo nazichanganya pamoja hii na hii kwa sababu naona kama hii ni nzuri zaidi, though hii ina bei zaidi kuliko hii, but mi naipenda hii hapa guys. So huwa nachanganya kwa this time nimechanganya, nimetumia hii na hii nimechanganya pamoja, nimepaka, but una uwezo wa kutumia hii peke yake na una uwezo wa kutumia hii peke yake. Hii hapa tatizo lake ni kwamba ina ugumu fulani hivi unapopaka, lakini ukishaingia kwenye ngozi inalainisha ngozi na ni nzuri sana, na pia yenyewe inakukinga na jua guys, so ni nzuri. So kwa mafuta ni haya hapa nayotumia. So niseme tu natumia mafuta haya mawili, American Dream Cream na hii hapa cocoa butter. Na kama ngozi yako ina mafuta sana guys, tumia lotion zake, usitumie hizi cream zake. Kwa hiyo kuna lotion zake unatumia badala ya hizi. Yeah. So that's it guys. Na pia huwa napaka Vaseline wakati wa kulala kwa ajili ya kuondoa mikunjo kama ngozi yangu imechoka au imefanyaje. So natumia Vaseline hii hapa, napaka mdomoni, inatoa pia weusi wa midomo. Yeah. So that's how natekea ngozi yangu na uso wangu, mwili wangu kiujumla. Alafu pia napakaga humu kwenye macho pembeni ya macho. Sasa hivi sitapaka kwa sababu ni mchana na Natakiwa nitoke guys. Yeah, so that's it kwa vitu ambavyo natumia kwenye ngozi yangu. I hope you guys, na pia silali na makeup. Silali na makeup, na pia mbali na hapo mimi ni makeup artist lakini sipaki makeup kila siku guys. So usione kwamba unaona ma makeup artist ukadhani kwamba wanapaka makeup kila siku. No. No, no, no. Hatupaki kila siku. So tunapaka occasionally kwamba yani imetokea unatakiwa upake makeup, utapaka, na baada ya hapo hakikisha unafuta makeup yako na unaiacha ngozi yako ipumue, yani unaitreat. Na mbali na hapo pia huwa nafanya scrub. Kama hujaona nini, hujui jinsi ya kufanya scrub au kutengeneza scrub, ni natural scrub ambayo natengeneza mwenyewe. Ni uta recall kwenye nitawekea hapo link kwenye description box, utaona jinsi ninavyotengeneza scrub ambayo nafanyaga pia mwili mzima. Huwa nafanya mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, nategemea kama napata muda, lakini mostly nafanya mara moja kwa wiki, na ninafanyaga mwili mzima, kila kona ya mwili wangu, so that ikae ngozi yangu ikae ina rangi moja guys. So I think mpaka hapo naweza kawa nimewajibu swali lenu kuhusiana na vitu ambavyo natumia kwenye ngozi yangu, na natumai nanyi vitawasaidia wapenzi. So unaweza kuona ngozi yangu ndio